Bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari?
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding.
Yeah, manze.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote. Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu iko ready. Kila kitu iko ready na ujue tumelipisha only for Saturday.
Walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa.
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa, bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako nani.
Hmm? Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa nani.
Eh? Eh? Bro.
Si wachana mimi nani.
Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa?
Mimi sijakuwa.
Bro. Unajua mimi ni DCI.
Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini yake. Mbona nimezima simu? Nikamwambia juu sitaki kusumbuliwa. Kaniambia mambo huku imeenda vibaya, zile ng'ombe zenye zililetwa hakuna hata moja.
Ilikuwaje? Mlikaa how long ama how many days ndo mkapigiwa simu mkaambiwa maybe ng'ombe zimepotea?
Tulikaa one week. After one week.
Okay, hi guys. Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. And we appreciate at this time manze. Mimi nimesema thank you, be blessed wherever you are. Kama una watch hii video, manze keep on like, comment, share and subscribe so that tunakuwa recommended sisi wote na tunapata followers wengi. Kitu ya kwanza like manze. When you like the video it reaches a lot of people. If you want to support me, don't watch without liking the video. Kama video iko na views 4000, let the like zikuwe pia hizo 4000. Video ikiwa 1000, wacha pia likes zikuwe 1000, 1000. Please. Just a humble request. Like, comment, subscribe, even share. So we are here, we are trying to listen to this girl who mwenye alikuwa amefanya wedding. Anasema 2 weeks ago akaenda honeymoon, then the husband akadecide kukuja kuongea na ango yake na wakuje wauze hizi ng'ombe. How did it start ndo wakuje wauze ng'ombe? Hata ukakuwa wewe ama ukuje waibe hizo ng'ombe tena. Hatujui waliiba, hatujui waliuza, hatujui kulikuwaje, but according to the message zenye tulipata kwa simu inasemekana kuwa hizo ng'ombe zilikuja zikachukuliwa tena na watu wenye waliokuwa wametoa mahari. So tuko hapa kujua what was the reason, what was the main reason these people are coordinated na angoli yake, then wakuja wachukue ng'ombe. I know most of you are watching me, most of you are girls na ama you are ladies wenye wana watch. Imagine you are the one umefanyiwa wedding, ng'ombe zimetolewa 12, you have tried, mumetumia kila kitu, lakini unakuja kupata that the guy who mwenye alitoa mahari wamecoordinate na maangles, wamekuja kuchukua ng'ombe zenyewe. It really hurts. So we are here with this girl. I think you will remind me one name, alafu tuelezee maybe how it started. Sasa
Poa sana.
tukuite nani?
Naitwa Priscilla.
Priscilla nani kwa wasio kujua? Sasa tukuite Priscilla nani?
Priscilla Mumbi.
Priscilla Mumbi. Priscilla Mumbi. Mimi sitaki tuongee sana, but before that thing started, mlikuwa mnaenda wapi?
Before ng'ombe zibiwa,
Wakati tuliwapata mlikuwa mnaenda wapi?
oh, tulikuwa tunaenda salon, nilikuwa naenda kutengenezwa kucha. Yeah. Na mi nashukuru tu Mungu juu sijui ni hii mambo ningefichwa hadi lini aki. Nyinyi kama Mungu tu alikuwa amewatuma.
So nikuulize Mumbi, let me call you Mumbi or Priscilla. Like let me use the name Mumbi. Mumbi, kama ningependa kukuuliza according to this thing, hukuwahi shuku anything Cause unasema ng'ombe ziliibiwa wakati wa honeymoon, si ndio? Na mlikuwa na bwanake. Do you think that maybe bwanako pia alikuwa kwa hii story ama juu mlikuwa naye mkapigiwa simu? Nini kinaweza fanya maybe ukuwe sure like 90% or 8% that pia bwanako alihusika kwa huu wizi wa ng'ombe ama uchukuaji wa ng'ombe kutoka kwa familia yenu?
Kusema kweli mi sikuwahi shuku bwanangu. Lakini wakati tulifika nini, nilimwambia azime simu yake, akaniambia hapana. Juu napigiangwa na watu wengi kuongelea mambo ya job, akasema yake haiwezi zima.
So unaweza tuambia, unaweza tuelezea tu from after the wedding, ndio maybe tunaweza jua kulikuwa aje. Yani hii story utuanzie after the wedding, after mmemaliza wedding or from the wedding day, maybe kulikuwa aje, ndio maybe tukuje tufike venye tumefika siku ya leo.
Wacha nielezee after wedding. After wedding, juu wedding yetu iliisha late, si ilikuwa on Sunday, tukaamkia on Monday kwenda.
Wedding ilifanyika Sunday ama ilifanyika Sunday?
Ilifanyika on Sunday, Yeah. Ikaisha late, tukaona hatuwezi enda honeymoon usiku. Nikaambia my boo, acha tuende kesho Monday. Akaniambia ina shida. But mi ningependa sana tuende hata kama tutafika kesho morning. Nikamwambia hapana, acha tuende kesho Monday. Akasema ina shida. But kutoka hapo hivyo, kutoka kitu saa 2 saa 3 hapo hivyo, alianza pigiwa simu.
Mkiwa mumeenda hamjaenda honeymoon, so akaanza kupiga tu hiyo siku ya wedding yenyewe ama kesho yake?
Hatujaenda honeymoon. Yeah. Nini unaona Sunday siku ya wedding. Kitu saa 3 hapo hivyo kuna simu alipigiwa simu kaa 3 hivyo.
Usiku.
Na hizo simu unaona tumeketi kwa kiti moja, alikuwa anasonga kidogo. Unaona ametoka nje kidogo, anaenda anaongea na hiyo simu. Namuuliza, mbona unaenda kuongea na simu nje? Ananiambia ni simu tu za job. Juu mimi nampenda na namtrust, mimi nikamwambia tu ni sawa. So ni Monday tukaamkia kwenda honeymoon. Nikamwambia baada ya tuende Mombasa, si tuende tu hapa hivi Nakuru. Baada ya kwenda huko mbali na tutatumia pesa mingi sana. Akaniambia hapana, mimi nataka tuende wapi? Mombasa.
Mombasa.
Juu nataka ufurahie, uishi kukumbuka hii siku. Mimi nikamwambia ni sawa. Tukaenda, tukafika Mombasa. Tukapata hoteli already imebukiwa.
Hoteli ilibukiwa na nani?
Sasa kwa kubukiwa sijui ni nani, mimi nilipata hoteli imebukiwa. Juu ya furaha yenye nilikuwa nayo, so sikutaka kujua.
Hukutaka kujua, kuuliza sana.
Kufika tu hivi, venye tuliekea vitu kwa bed hapo hivyo, akapigwa simu. Akaniambia acha niongee na anko, alafu nikuje. Nikamwambia kwani lazima uende mbali kuongea na anko yako? Akaniambia babe acha nikuje.
Nikuje, eh.
Nikajua juu ni anko yake ni sawa. Si akaenda kuongea. Karudi akakuja. Si tukakaa chini, tukaanza kukula. Kutoka hapo tukaenda wapi? Huko beach.
Mkaenda beach. It was the same same day or the following day yenye mmefika Mombasa?
Tulienda, tulifika Monday, ilikuwa Monday saa ngapi kitu? Saa 10 hapo hivyo.
Jioni.
Ya saa 10. So si ni kulala, lakini before tulale alipigiwa simu. Simu kaa ngapi? Inaita tu hapo hivyo. Na ukiangalia ni anko yake ana call.
Ulikuwa unaona jina ya ango yake.
Ya anko yake.
Huyu ango yake alikuwa anaitwa nani?
Wanyama.
Wanyama.
Sasa mimi nikajiuliza, mbona achukue simu ya anko yake na anaenda kuchukulia mbali na mimi yani baada achukulia hapa karibu na mimi anaenda kuchukulia mbali. Mimi nikasema tu ni sawa. So si tukalala. Asubuhi yake saa tukaamka tukaenda kunywa chai and then tukaenda kwa beach. Before hata tukunywe chai alikuwa amepigwa tena na huyo anko yake.
Okay, according to you, maybe walikuwa wanaongea nini kuhusu, yani conversation lazima hata mimi nikiwa naongea na mtu, hata kama nimeshuku kitu, there are the words zenye utasikia, maybe you quote the words na hizo calls wewe ulikuwa unazishuku ama ulikuwa unazibeba kama normal calls?
Mi sikuwa nashuku ni kitu mbaya, but kuna kitu nilikuwa najiuliza, kama ni anko yake anapiga, mbona aende huko nje kuchukulia hiyo simu na huko?
So kuna kitu nilikuwa nisumbua sana, mbona aende achukulie simu nje kaa ni anko yake, na naona kabisa kabisa ni anko yake na hii namba ni anko yake.
Mm. Mm. Mhm.
So najiuliza tu nini na happen ama nini wanaongelelea hataki nijue.
Mm.
But mi si kumshuku na kitu yoyote mbaya.
Maybe I'm sorry to ask you this question cause mi naweza kuwa maybe mseme naingilia ndani sana. Can you remember any words zenye maybe walikuwa wanatumia kulingana na wewe? Cause kama kuna kitu yenye walikuwa wana discuss, nitakwambia maybe ulikuwa na any word yenye ulikumbuka kwa hiyo conversation.
Unajua hii majina ya Waluhya ni ngumu ngumu, nakumbukanga halafu dakika.
Ulikuwa unaongea kwa Kiluhya?
Yeah, walikuwa wanaongea Kiluhya.
Akipigiwa simu ni Kiluhya.
Wanaongea Kiluhya.
Kiluhya, Kiluhya.
Yeah, Kiluhya.
Hakuna mahali ali make conversation kwa Kiswahili.
Hakuna pale aliongea Kiswahili.
Mm.
Alikuwa anaongea tu Kiluhya.
Okay, so tuendelee. Ilikuwaje? Mlikaa how long ama how many days ndo mkapigiwa simu mkaambiwa maybe ng'ombe zimepotea?
Tulikaa one week. After one week,
Mlifika huko Monday.
yeah.
Ng'ombe zikapotea?
Tulipigwa simu on Monday, ilikuwa Tuesday. Ilikuwa Tuesday. Yeah, so hiyo ni one week, tuite one week, si ndio?
So Tuesday ya hiyo wiki ingine ndo mkaambiwa ng'ombe zimepotea.
Eh, kaambiwa na auntie ng'ombe zimepotea. Kuna hata moja imebaki.
Ni wewe ulipigiwa ama ni yeye alipigiwa?
Mi nilipigwa na auntie.
Ukaambiwa ng'ombe zimepotea.
Nikaambiwa ng'ombe zimeibiwa. Na mi nikaambia bwanangu.
Okay, bwanako hakukuambia kama ng'ombe zimepotea? We? Ni wewe ulimwambia wa kwanza ng'ombe zimepotea?
Eh, nilimwambia ng'ombe zimepotea.
Aya, na venye ulimwambia alichukuliaje sasa kiwewe?
So first simu yangu nilikuwa nimezima simu yangu. So auntie alipiga na simu yake.
Alipiga na simu ya bwana yako.
Na simu yake. Ya baada achukue ni mimi alipea.
Aliona jina ya auntie alafu akachukua akakupea.
Eh, akaniambia auntie anapiga. Na najua umezima simu yako. Hebu ongea na yeye. Auntie akaniuliza mbona nimezima simu. Nikamwambia juu sitaki kusumbuliwa. Kaniambia mambo huku imeenda vibaya, zile ng'ombe zenye zililetwa hakuna hata moja. Sijui tufanye aje. Sasa kwanza hapo mimi nikashikwa na stress.
Ulimwambia?
Yeah, nilimwambia, but venye nilimwambia, unaona venye huo mtu ana react kushtuka. Hata kushtuka. Alienda aka make call. Sijui sasa hapo alipigia nani.
Akakuja akakwambia.
Akuja kuniambia, akaniambia sasa babe unatakaje twende home ama? Nikamwambia saa itabidi tumerudi nyumbani.
So hata hamukumaliza honeymoon yenu ama mlimaliza?
Mimi nataka turudi nyumbani, but yeye ana insist acha tumalize nini honeymoon. Tutaenda kujua hiyo mambo baadaye. Hii mambo isitusumbue sana, honeymoon yetu isikose kuisha. Kamwambia hapana. Mi sasa si hapa hivi sitakaa na amani. Akili zangu saa zitakuwa home, hazitakuwa hapa na wewe. Nifanyie favor, tuende wapi? Tuende nyumbani.
Twende home.
Ikakuwa sasa nikaa na mforce tuende. Yeye hataki, mimi nataka tuende home. Kaniambia kama unanipenda hebu tumalize hii honeymoon alafu tuende tujue ni aje. Tunajua nasomea mambo ya nini DCI, tutajua ni aje, usijipe stress.
Akakwambia anasomea DCI, usijibe stress.
Yeah, usijipe stress. Nikamwambia ni sawa.
Ukaona ni kukufunika sasa. Hiyo hata si tukaona, hii ilikuwa kukufunika.
Nikamwambia ni sawa. Lakini before honeymoon iishe mimi nilishindwa kuvumilia kabisa. Nikamwambia hapana, twende nyumbani, twende nyumbani.
Mkakuja sasa.
Ndio tukakuja. Tukakuja home.
Kufika sasa.
Kufika mimi sikuamini.
Ukapata ni ukweli hakuna ng'ombe.
Nikapata ya kuna ng'ombe.
Kulikuwa kumeripotiwa?
Yeah, alikuwa ameripoti.
Walikuwa wameripoti kwa polisi. So kitu yenye mimi ningependa kukuuliza ama kama nauliza, mkiwa honeymoon mtoto wenu alikuwa wapi?
Tuliachia auntie yake mtoto.
Anti ya bwana.
Yeah.
Kwenu mko wangapi?
Kwetu tuko wasichana wawili, kijana mmoja.
Na wasichana wawili ni wadogo wangu. So si mimi ndo mkubwa.
Mko wanne?
Yeah. Mimi ndo mkubwa. Na kwetu sisi mi nimeteseka sana juu mi ndo ule mkubwa. So nimeona mambo mingi. So nikasema at least hizi ng'ombe mamangu atakuwa anakamua, anauza maziwa, asomeshe watoto wetu at least. Maisha yetu ikuwe better.
Better. So we umechukulia action gani after hii kitu imehappen? What do you think you can do, or we unatakaje?
Siwezi endelea kuishi na mwanaume kama huyo. Hata nataka akikuja hapa nitamtolea hizi nini zake na waniletee mtoto wangu.
Mtoto wako ako kwa kina auntie akina jamaa sasa.
Yeah. Kwa auntie yake na
Mtoto wa 1 year umemwacha huko ama anakaanga huko? Mmetoka honeymoon juzi, si umesema juzi? So hamjachukua mtoto bado.
sijachukua mtoto juu unaona nilitoka honeymoon tukaenda home. Tukaenda home ndo tujue kai mambo ni ukweli. So mtoto ako kwa auntie yake. Nataka tu akiniletea mtoto mimi nimalizane tu na yeye.
Okay, uko na wazazi wako wote maybe?
Yeah, hapana, sina wote wawili, ni mmoja.
Uko na mgani?
Niko na mama.
Mama peke yake. So if I may ask another question, daddy ali
Hata sijui kwenye alienda.
hujaiona daddy? I'm sorry for that. Okay, another question is here. Wedding ikifanyika, lazima kuwe na budget. When we go in the terms of budget, wedding ili budget pesa ngapi?
Kuhaya gari na hema, watu wa kupika na hizo vitu zote za kupika ilikuja around 1.5 million. Yeah.
Mli combine for 1.5 million. When we go in the terms of contribution, because there's a family, maybe wedding ikifanyika kuna kuanga na agreement between the family of the bride and the bridegroom, si kweli? So wagani wali contribute pesa mingi, maybe kwa upande wenu ama kwa upande wa mzee?
Acha niseme ni upande wa mzee.
Wao ndio walitoa pesa mingi.
Yeah.
Nyinyi mlitoa pesa ngapi?
Si tulitoa hiyo nusu ya milioni ndio tulitoa.
500,000. Wao wakatoa 800,000. So what is your take? Or what can we do? How can we summarize this? Because wewe unasema hii kitu utatoa. Uko na ring?
Yeah, niko nayo.
Na ring yako inakaa ndogo, small, hata haionekani. Okay, anyway, hata mimi sija,
Inazunguka zunguka kwa mkono.
oh, inazunguka. Hata sijakuwa nimeiona. So swali langu ni, so wewe unataka aje? Unataka tufanye aje ama unataka aje?
Sasa unaona ikiwa mtu anaweza panga mipango kama hiyo, amekutolea mahali alafu anakuja anaiba. Huyo mtu hakuna kitu hawezi kufanyia.
Anaweza kufanyia anything.
Anaweza kufanyia anything.
So do you think that mtoto wako ako safe penye ako kwa mikono ya auntie yao?
Mi hata niko na stress. Niko na stress na huyo mtoto. Niko na stress sana.
Well, my people, what can we do? If you have something maybe to comment down there, comment tuambie what is your take. Kwa sababu mambo yanazidi kuchacha na siku zuri. Because if someone anakutolea mahari then he comes anasema chake kirudi. Na kuna mtu alicomment, kuna Hangweka alitext pale akamwambia wasijue hizo ng'ombe zili take like one, like one, three, like 3 point something million. So hiyo ndo tulispendi kwa hizo ng'ombe. Zilikuwa ng'ombe 10 ama ndogo ndogo?
Zilikuwa kubwa.
Ng'ombe 12. How can they take 3 million? Kwani ng'ombe moja ilikuwa iko na pesa ngapi? Ama ilikuwa roughly maybe kulingana venye waliongea, maybe kulingana. Hakuna ng'ombe ndogo ilikuwa hapo.
Hakuna ng'ombe ndogo.
Za maziwa zilikuwa ngapi?
Ya, zilikuwa. Zilikuwa 10.
10.
Yeah.
Hizo zingine mbili. Ndume mbili.
Hizo zingine mbili zilikuwa ndume.
Okay, maybe you have something maybe kwa camera, you can shika camera, waambie kitu. Just tell the family of your husband and another thing you want to talk. Tukimalizia tuone mambo itakuwa namna gani. Na
Mi bwanangu nitamwambia venye alifanya ni sawa kwa yote. Anko yake ni sawa kwa yote. Iko uliona ufanye hivyo, mnitolee mahali alafu mkuje muibe. Ni asanti sana. Anti ya bwanangu pali huko na mtoto wangu pia wewe nasema asanti.
Mwambie.
Nasema asanti sana kwa yale yote mmenifanyia. Najua mtakangi kwa hiyo familia yenyu, si ati sijui, najua. Mi sina kitu kingine ya kuambia. Tuambie tu asanti.
We, niwaambie kitu. So my question is still you can forgive the man or not? If anything's cause good, ama kama wamekuletea mtoto venye ulisema, can you still forgive the man?
Sidhani nitaweza forgive. Sidhani.
So
Niko na uchungu. Umedate na mtu miaka 2.
Mpaka umemzalia.
Mpaka umemzalia.
So unataka tumuite ama tusimuite, ama we unatakaje? Maybe
Mimi nataka muite achukue hizi link zake na uniletee mtoto wangu.
Simu yako inaitana. Ati afanyaje?
Hata ni anapiga.
Ni anapiga. Weka hapo tusikie anaongea nini kama ni yeye.
Hello?
Weka loudspeaker.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello. Hello. Hello, Timo. Timo. Nakata.
Hebu tungoje kaa atapika tena. Hey, mambo ni magumu. Kumbe siku hizi mtu akileta chake anakirudisha. So nyinyi unakuanga in good terms na maantizi, antizi wake. Na mliweza aje kuacha mtoto huko?
Ndiye alimpeleka.
Yeye ndiye alipeleka mtoto akae kwa anti.
Kama alikuwa na mpango hadi ya kuchukua mtoto.
Na wewe ulikubali aje? Mbona mkubali mtoto akae kwenu?
Sikia anapiga.
Anapiga tena shida.
Hello, mbe.
Hello.
Mambo.
Usiniulize mambo.
Kwa nini?
Hata una adabu ukiniuliza kwa nini mwizi wewe.
Kwa nini baby unanifanya hivyo surely? Mpaka imagine unaweza nifanya hivyo mbele ya watu surely. Hakuna kitu mzee alikuwa anaongea vitu zenye haziko. Hiyo mzee ni kama ilikuwa intention nyingine tu, imagine.
Intention gani?
Hebu uko wapi?
Intention gani hiyo?
Mimi nimekuambia tu. Hakuna kitu ilikuwa hapo mzee. Huyo mzee alikuwa tu na mambo yake.
Hata una adabu ukikana message zenye niliona kwa simu zako.
Baba unaniita mwizi mbele ya watu surely.
Wewe ni mwizi, hata labda wewe ni muuaji. Wewe hata hufai kukuwa DCI.
Uko wapi? Uko wapi?
Hebu kuja tuongee.
Hebu simu haisaidii. Uko wapi? Nakuja, nikuja penye huko tuongee.
Niko hapa hivi tunaongelelea hizi mambo, kuja.
Wacha nikuja akibe tuongee.
Haya.
Kwa nini unaamini aje hao majamaa? Kwa nini? Kwa nini unawaamini?
Nikose kuamini niliona kila kitu kwa simu yako mnaongea na anko yako.
Hapo uliona nini? Uliona nini surely babe? So calm down manze.
Ni calm down nini?
Hiyo ni nini? Uko wapi nikuje?
Wewe hebu kuja.
Aki tu, I beg you. I beg. Please.
Acha nikupinie location.
Hebu nipigie nikamu.
Sawa. Mwanaume hata ana adabu akinipigia.
Anasema nini?
Anasema acha kama acha nimpinie location.
Ataweza kufika hapa? Ama anakuanga lakini anakaa mtu violent, si ndio? Amejua tuko na wewe. Ni yeye bado anapiga. Simu ina hang. Finya itoe sauti sababu tusipigwe copyright. So amesema anakam?
Sasa yeye anataka anakuongelesha kama anataka aje?
Hapa nataka tuongee.
Nataka muongee. We. Sasa wewe unataka aje akikuja?
Sasa hapa tunaweza ongelelea nini kuongea ukweli?
So wewe akikuja unataka kufanya nini ama unataka aje?
Mimi nataka tu ambie anti yake aniletee mtoto wangu. Juu mimi siwezi enda kwa huyo anti yake. Aniletee tu mtoto, achukue ring zake na maisha iendelee. Mimi siwezi kaa na mtu kaa huyo. Huyo ni mtu hata baadaye anaweza kuja kukuua.
Sawa sawa. Sitaki kuongea sana, sitaki kuingilia. Uamuzi ni wenu. Ama ni aje my boss?
Yes sir.
So uamuzi ni wao?
Ni wao.
So mimi sina lingine. Maybe kuna kitu ya kumalizia, sitaki kufungia nje.
Sina kitu ya kumwambia.
Kuna kitu kingine ya kuongea?
Sina hiyo nguvu.
Okay, sawa. Whichever time you have been watching here at Kituo Smart KE TV, wewe mwenyewe utuambie wazo lako ni lipi. Hey, mambo yanazidi kuchemka. Hii ingine ijaisha, ingine imeanza. Na wacha tuone itakuwa namna gani according to the issue. Watu wa kwao wako huku Nairobi?
Yeah, wako huku.
Oh.
Anti yake ako huku mwenye ako na mtoto.
Anti yake ako huku, mwenye ako na mtoto ako huku Nairobi. So mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Wedding mlifanyia huku ama ushago?
Tulifanyia ushago.
Mlifanyia ushago. Ng'ombe zikapotea from ushago. Ushago kwao ama okay, huku ama huko, ushago kwao ama ya huko?
Ushago ya kwao.
Ni huko. Mlienda hadi huko mkafanya wedding. Lakini watu wa kwao wanakaa huku Nairobi.
Anti yake ndio ako tu huku Nairobi.
Na hao watu wengine Wako ushago.
Wako ushago.
So my people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching at Kituo Smart KE TV. Tatuambia wazo lako ni lipi na yeye afanye aje. Sisi hatuna uamuzi, sisi tunamsikiza. Yeye mwenyewe anaongea, but we will support where necessary. Kama itakubalika tufike mahali tuone hapa saa huyu msichana hafu kupata justice yake. Si mnatujua my people? Tutaingilia and we will do everything. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.